Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tunaingiza gesi, lakini gesi zinazoingia hapa nchini haziko kwenye mpango wa jumla kama tunavyofanya sasa. Tumeona kwamba kuna haja muhimu sana ya kuweka mpango wa pamoja kama tunavyofanya kwenye mafuta, uingizaji wa gesi ya kutumika majumbani. Kwa nini? Moja, kwanza hatupangi bei. Bila bei sisi tunatoa elekezi kulingana na bei za soko kama ilivyo kwenye mafuta. Lakini tunataka kujua mahitaji rahisi na mahitaji mahususi ya gesi. Tusipoweka utaratibu wa kuratibu, huwezi kujua ni gesi kiasi gani inaingia nchini. Lakini pili, huwezi kutangaza bei kulingana na bei ya soko kwa watumiaji, na wanaweza wakarabishwa sana na wadau wetu. Kwa hiyo ukitangaza bei hata kama uipangi, inamfanya muuzaji aifuate hiyo bei uliyotangaza kama bei elekezi. Kwa tutasaidia sana wananchi wetu kuuziwa gesi inayofanana katika maeneo ambako gesi inauzwa. Kwa hiyo tunadhani ni muhimu sana, lakini kwa sababu tunataka kujua mahitaji pia, bila kuwa na takwimu huwezi kujua mahitaji yenu. Leo hii kuna maeneo ambapo gesi hii haipo. Ukienda Sumbawanga kule ndani ndani, mahali mengine gesi haiendi. Tukishaanza kuratibu, tunaanza kutoa maelekezo kwamba wewe ukitaka kuingiza gesi peleka mpaka Kanyigo kule Bukoba na wananchi nao wafaidi. Wewe kama unataka kuingiza gesi peleka mpaka Mtwara kule na wananchi wafaidi, ili tuweke usawa katika matumizi ya gesi yanayoingia. Huo ndio mpango mahususi tutakafanya hivyo kwa manufaa mapana ya wananchi wetu. Tunajua ni changamoto. Wako wadau wa kwenye biashara sasa hivi wanaona kuingiza utaratibu huu utawakwamisha sana kwenye manufaa ya kutengeneza faida kubwa. Lakini sisi kama serikali nadhani vizuri tusimamie zoezi hili kwa manufaa ya wote.